Also as is
The seedling keeping stands with the Department of
Ilikuwa ni mradi wa kuweza kuangalia jinsi coronavirus iliwaathiri wakulima. Tumesoma mingi kwa sababu unapata wakulima huko Uganda, wakulima huko Tanzania, pia hao wanalia tu kama wakulima wa Kenya. Wanasema ya kwamba serikali za Afrika Mashariki hazitilii maanani kuweka pesa kwa wakulima wadogo wadogo.
Mkulima hafikiwi kabisa na huo mgao wa wakulima, especially mkulima mdogo. Kama ni commercial farmers wanaweza pewa, but mkulima mdogo ule ndiye backbone ya food sovereignty kwa hii country, hapati kabisa, hata hashikiliwi na government. In any case, wanaletaga vitu mingi sana na masheria za kustop huyo mkulima kutoka kuwa stable.
Tunajua kwamba katika kule Amerika, Europe na UK washathibitisha kwamba kuna kemikali fulani zenye zinalete magonjwa kama cancer, kidney problems, brain tumors na zingine mengine mingi. Sasa tukasema hizo kemikali tuliuliza bunge ihakikishe hiyo kemikali 232 zitolewe katika soko zetu na tuache kukubali itumike na wakulima wetu. Na kwa sasa bunge ilikubali na mimi ikaambia Pesticide Control Board kwamba inaweza zihakikishe zitoe hizo kemikali katika soko zetu. Kwa sasa wametoa saba, lakini bado tunaendelea na campaign kuhakikisha zile zimebaki waendelee watoe haraka iwezekanavyo, kwa sababu watu wanaendelea kuwa wagonjwa. Kitu muhimu watu wajue, hizo dawa hazikubaliki kuuzwa katika hizo nchi zao. Wanazitengeneza katika hizo nchi zao, alafu wanazituma katika Kenya, kwa sababu sisi Kenya tumekuwa wajinga, tumekubali kuchukua sumu tuweke kwa chakula ya wananchi.